Salia kwenye taarifa ya tanzia, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Endui, eneo bunge la Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui, baada ya watu wawili kufa maji kwa kuzama katika bwawa la Keia eneo hilo. Mmoja kati yao anasemekana kuwa afisa wa polisi aliyejaribu kumwokoa mwanafunzi aliyezama maji akiogelea. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ana mengi zaidi.
Miili ya wawili hao imeopolewa kwenye bwawa hilo na kuhifadhiwa katika chumba cha wafu cha Mwingi Level 4 kusubiri upasuaji. Ni tukio lililoacha wenyeji wa kijiji cha Endui na simanzi sihaba baada ya wawili hao kuzama katika bwawa hili wazi la Keia Jumamosi jioni. Inadaiwa mmoja wa waathiriwa, Daudi Mwandima mwenye umri wa miaka 15, ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Mutwang'ombe. Alizama wakati alipofika kwenye bwawa hilo kuchota maji na kuamua kuogelea pamoja na wenzake. Mwathiriwa wa pili mwenye umri wa miaka 40, Daniel Kasina, ambaye pia ni afisa wa polisi katika kituo cha Mbitini eneo la Kisasi, alipatikana mauti yake wakati alipojaribu kumwokoa mwanafunzi huyo asife maji.
It is very sad in my heart. However, I would like to accept the wish of the Lord so that it can open up for us to do other things.
Niko na hasira sana juu ya kisa ambacho kilitokea. Hasira kubwa ni kwa vile hii damu imewekwa katika hali mbaya. Nikienda maboma ya watu, hata hao wakubwa wakubwa, nakuta wamezingira miji yao na chain link, lakini maji kama hii ambayo inatumika na wananchi hawajali kuweka fence.
Kulingana na wenyeji, bwawa hili limekuwa hatari kwa maisha ya wakazi, watu kadhaa wakipoteza maisha yao siku za nyuma.
Ningetaka kuhimiza wakaaji wa Katitika Nyanya ya kwamba wachukue tahadhari kubwa sana, na wakati watakapochota maji ama kuchotelea maji wawe waangalifu, kwa sababu maji pia ni hatari, inaweza cause kulose maisha ya mtu.
Tumekuwa na wakati mgumu kupoteza uhai ya watu wetu. Tumekuwa tukitoa watu karibu 20, 30 kwa kila mwaka katika damu, wanapoteza uhai. Ningetaka kupeana ilani kubwa sana. Tafadhali tuheshimu maji, tucheze na maji yenye tunaweza manage.
Kulingana na ripoti ya shirika la afya duniani WHO, watu 40 huzama na kufa maji kila saa, huku watatu miongoni mwao wakiwa chini ya umri wa miaka 18, huku taifa la Kenya likiorodheshwa kuwa nambari 19 kati ya 172 kutokana na visa vya watu kufa maji.
Hapa kumekuwa na hata punda zinaingia zinakufa. Sasa saa hii imeanza kata kuua watu. So tunauliza both side, serikali yote, county government na national government, waweze kufence hii maji, kwa maana ndio itakuwa nzuri, na at least waweze kuweka iweze kuwekwa pipe machini ya kupampu watu wakuwa wanatumia ikiwa nje.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Level 4 Kitui kusubiri upasuaji. Geoffrey Nyongesa, NTV.